Bishop Rapha wa kanisa ya GRCC Gitimbine nombete kwithirwa akiuria nthuki mbithi bombe kwithirwa bakirekana na gutumira ndawa cia MBOGITA na gwitira njira ya kumutungatira Murungu nikenda bomba kwithirwa bagitura uturo buraja. Rapha kwaragia jaja agikungwira mianka 50 kuma kwanjiria gutungatira kana gutumiria kiri kanisa iji ya GRCC kuma ari na mianka 13. Mwandiki wetu wa nteto Mutugi wa Kiambi ari na ripoti iji.
Gigukari kiumia kia gucokia nkatho na gukungwira miaka 50 kuma mutumire wa kanisa ya GRCC Bishop Rapha guciarwa. Bagikungwira ntuku iji na njira ya mwanya mugaro na withire bwa baingi baria baiji ntuku iji ikungwairwa ni ana. Bishop Rapha augite ntuku iji ni ya mwanya muno muturire jwawe agicokia nkatho ni aria Murungu amuritite.
Nataka tufurahie kwa sababu si kawaida. Kulingana na mazingira ambayo nimelelewa, wakati nilikuwa navuta bangi na nikaanza kuwa mwizi wa bunduki, ningekufa, na nilikuwa nataka nikufe kwa sababu sikuwa na matumaini na nilikuwa nime give up, na nilikuwa nataka nipigwe risasi kwa sababu risasi hainanga uchungu. Risasi ukipigwa ya kichwa unaenda mara moja heaven. Sasa nitamani hivyo, lakini Mungu naye anakuanga na mipango. Mungu akiwa amekuita na kama wewe ni mbegu ya Mungu, Mungu anakupanga.
Job chapter number 12 verse number 12 ya kwamba wisdom inapatikananga katika umri na kuongezeka kwa siku. Nataka kusema ya kwamba miaka 50 sio mchezo, na kile kiko ni ya kwamba kuna maswali huwa hayajibiwi na masomo ya vitabu, lakini yanapatikana katika hekima ya kuishi miaka mingi. Na that's why I believe today, Bishop Rapha kuna maswali ambayo anaweza akajibu kwa maisha zaidi ya yule mtu ambaye ako na degree.
Agikungwira miaka 13 kiri wonokio ja mutumire wa kanisa ya GRCC, Bishop Rapha narombete mbeu mbithi guciebanira na ndawa cia MBOGITA.
Picha ambaye nilikuwa hiyo wakati na sasa, hiyo picha mimi ni mzee kuliko sasa. Kwa hivyo madawa ya kulevya inafanya mtu anazeeka, unakosa favor, unakosa kibali, unazeeka, unakuwa kama mtu mzee. Sasa hivi wale wananiangalia unaona kama niko na miaka 35, lakini huko nilitoka kitambo. Kwa hivyo wale mnatumia madawa ya kulevya, mimi nilitumia ikunisaidia, lakini wakati niokoka na nikaachana nayo, unaweza angalia afya yangu, na uone mpaka kitambi sasa kimetoka kwa sababu ya Yesu. Haleluya. Kwa hivyo watu wapende Yesu na mtumikie Mungu, na kumtumikia Mungu kuna faida, mimi nimeziona.
Nkuruki naritite mataro kiri mbeu mbithi na muno baria nindi bakwanjiria nja ciao kumenyera ekuru bao kwithira kaingi nibo gitugi kia nja gucianda kiri Murungu nabo ekuru bakiurwa kumairia akuru bao na kinya kubaa mataro.
Wife wangu amekuwa mentor sana na kunitia nguvu na pila ambaye ananiambia tusonge mbele. Na kizuri ni kwamba wakati alinipata nikiwa chini sana, na tumelala chini miaka kama 2. Ni miaka ngapi tulilala chini? Miaka kama 2 ama 3. Na tukiwa hatuna hata kiti, tulikuwa tunakalia mkebe, especially wakati tulikuja Meru. Lakini alivumilia. Kwao ni tajiri, baba alikuwa tajiri, na yeye amesoma na mimi sijasoma, lakini akapenda kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo my wife amesupport pakubwa sana, na ningeomba vijana wale ambaye mnaoa, omba mke kutoka kwa Bwana.
Young generation yenye tuko, watu wanaangalia ni nani ako na pesa, ni nani ako na vitu mingi. Na ukiangalia jambo kama hilo unaweza ukapotea, kwa sababu wale wengi ni wenye hawana kitu lakini wazuri, na wengine wanakimbizana na watu wenye mali. Kwa hivyo ukiangalia vitu unaweza ukajikuta mahali pabaya, lakini kama Mungu atakufanikisha na yule ambaye amekupatia, hata kama awe na kitu ama awe hana, Mungu ndiye huanga anabariki, Mungu ndiye huanga anabadilisha. Kwa hivyo ninge encourage young generation ya kwamba tusiangalie vitu, tunaweza tukazeeka tu tukingojea mwenye amejenga, mwenye ako na magari, mwenye ako na vitu zingine, lakini wakati mnapopatana, hata kama mtu hana kitu, msupport.
Antu
Baba ithe ona ethwa uguri utegete mbeca kana uguri utegete wendo, kiria kina gitumi acema ukugurwa, tega mawega ake maria mukuru aku akuthithiria, utegete mothuku, kenda uiga mucii na bukura amwe, na buthi bukara bukithigia mantu jamega, na kenda bukurania amwe, nontu Murungu atiendaga antu batigana.
Nkiripotera Nyambene TV kuma kanisani ya GRCC Gitimbine gicigo bunge kia North Imenti, Mbita Mutugi wa Kiambi.